Hapa tulipo ni eneo la Kileo ambapo mradi wa pili wa utekelezaji wa miradi ya dharura katika mkoa wa Kilimanjaro unatekelezwa. Eneo hili lilikuwa na changamoto wakati wa mvua za El Nino ambapo maji yalikuwa yanapita juu ya barabara na hivyo ilikuwa inapelekea watumia barabara kulazimika kusimama ili kuruhusu maji yapungue na hatimaye waweze kuendelea na safari. Kwa hiyo katika eneo hili tunajenga madaraja saba ambayo yana ukubwa wa mita 5 kwa maana ya upana wake na kimo cha mita 2.5. Pia tunainua tuta kwenye kipande hiki kwa kina cha mita 1.5 na uinuaji wa tuta hili unafanyika kwenye kipande chenye urefu wa mita 1,600. Jina la mradi linaitwa ujenzi wa madaraja aina ya boksi pamoja na kunyanyua tuta kwa kimo cha mita 1.5 katika eneo la Kileo lenye urefu wa mita 1,600 na mwajiri ni Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wakala ya Barabara Tanzania TANROADS. Mlipaji au mgharimiaji wa mradi huu ni Benki ya Dunia na mhandisi mshauri ni kitengo cha usimamizi wa miradi kilichopo TANROADS kinachoitwa TECU. Mradi huu ulisainiwa tarehe 10 ya mwezi wa pili ya mwaka 2025 na tarehe ya kuanza kazi ilikuwa ni tarehe 17 ya mwezi wa pili mwaka 2025. Mradi unakusudia kuisha au kukamilika tarehe 21 ya mwezi wa 12 mwaka huu wa 2025. Gharama ya utekelezaji wa mradi huu ni bilioni 6 milioni 868. Utekelezaji wa mradi huu unabebwa na yafuatayo. Kwanza, ujenzi wa hayo madaraja saba ya muundo wa boksi ambayo yanajengwa kwa zege la gredi 30 pamoja na nondo, lakini kuna unyanywaji wa tuta la barabara kwenye kipande cha urefu wa mita 1600 na pia tabaka lile sasa la tuta lenyewe litajengwa kwa changarawe zenye viwango tofauti tofauti, ipo G3, G7 na G15. Na baada ya hapo tutakuwa na tabaka la changarawe iliyochanganywa na simenti inaitwa C1, na baada ya hapo tutakuwa na tabaka la jiwe lililosagwa CRR, ambapo mwishoni tutamaliza na lami nzito tunaita hot mix asphalt. Upana wa barabara utakuwa ni mita 7.5, lakini pia kutakuwa na mabega ya barabara ambayo yatakuwa ni mita 2 kila upande, na hivyo kufanya upana wa barabara yote kuwa ni mita 11.5. Utekelezaji wa mradi huu umefikia asilimia 31, ambapo kama mnavyoona madaraja yote yamekwisha kujengwa na kukamilika. Kinachoendelea sasa ni hizi kazi za kuinua tuta zimekwisha kuanza na mkandarasi anaenda kwa spidi kubwa. Utekelezaji wa mradi huu umekuwa na manufaa kwa wananchi kipindi cha utekelezaji, kwa sababu umezalisha ajira zipatazo 67, ambapo kuna jumla ya wanawake 12 wameajiliwa katika kusaidia kutekeleza kazi hii, lakini pia wanaume 55. Na hadi tarehe ya leo mkandarasi amekwisha kulipwa malipo ya awali kwa ajili ya utekelezaji wa kazi hii, nasema advance payment, yenye thamani ya bilioni 2 na 60,000. Lakini pia amewasilisha hati ya malipo kwa kazi zile ambazo zimekwisha kufanyika yenyewe na thamani ya bilioni 1 milioni 749, na taratibu za malipo zinaendelea kufanyiwa kazi. Ni imani yetu kwamba mkandarasi atalipwa ndani ya siku chache, kwa sababu hakuna changamoto ya fedha, fedha zipo. Nichukue nafasi hii kwanza kuwaambia watumiaji wa barabara ya kwamba kipindi hiki wakati tunaendelea na ujenzi au utekelezaji wa mradi huu tunatumia njia ya mchepuko ambayo iko hapo pembeni. Tunajua ya kwamba hali yake haiwezi kuwa nzuri sana ukilinganisha na pale ambapo mradi huu ungekuwa umekamilika. Kwa watuvumilie kwenye kipindi hiki ambacho tunatekeleza mradi huu. Tunajitahidi kufanya ile njia iwe salama. Tumewekea vibao au alama za barabarani, tunamwaga maji hapo kila wakati ili kusudi kusiwe na vumbi. Kwa watuvumilie kwenye kipindi hiki kifupi, lakini tunajitahidi kufanya kazi mchana na usiku ili kazi hii iweze kukamilika ndani ya muda.
Na watumiaji wa barabara waweze kunufaika na kazi hii ikiwa imekamilika. Lakini kipekee sana pia nipate kutoa shukurani za dhati kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo waliweza kutoa au kutenga fedha kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu. Kama nilivyoeleza kwamba eneo hili liliathirika kwa kiasi kikubwa kwenye mvua zile za El Nino. Kwa hiyo taifa lilivyotenga pesa kwa ajili ya kuondoa changamoto kwenye maeneo yote ambayo yalikumbwa na athari hizi, eneo hili pia kwa mkoa wa Kilimanjaro, ikiwa ni sehemu ya maeneo mengine manne ambayo niliyasema kwenye utangulizi, nalo lilipata manufaa ya fedha hizi. Ni imani yetu kwamba eneo hili linakwenda kupata tiba ya jumla, na hivyo watumiaji wa barabara hii wanaokwenda Kilimanjaro, kwenda Arusha, kwenda nchi jirani kama Kenya, basi watakuwa wameondokana na changamoto ambayo ilikuwa inatokea hapo awali. Kwa hiyo kumalizika au kukamilika kwa mradi huu kutakuwa kumeimarisha usafiri na usafirishaji kupitia barabara hii kwenda ndani ya nchi, kwenda mikoa jirani, lakini pia kwenda nchi jirani. Na kwa maana hiyo basi usafirishaji utakuwa umeboreka, umekuwa bora zaidi kwa maana ya mizigo, na kwa maana hiyo uchumi wa nchi utakuwa umeimarika kupitia utekelezaji wa mradi huu.
Naitwa Paul Mwanawima, ni site engineer upande wa mkandarasi Kings Builder. Tunaipongeza serikali kwa kutuamini sisi wakandarasi wazawa. Katika mkoa huu wa Kilimanjaro sisi tuna miradi miwili. Mradi wa kwanza uko kwa Msomari kule, upo kwenye hatua za mwisho, na mradi wa pili ni huu hapa Kileo. Tunajitahidi kufanya kazi usiku na mchana ili kukamilisha kazi hii kwa wakati na katika viwango ambavyo vimetarajiwa.